الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهروا بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. Aya hizi zinaonyesha kwa Uislamu hakuhitaji wewe. Wewe Uislamu haukuhitaji, wala mimi haunihitaji. Sio kwa sababu wewe utakuwa husali, utakuwa hufanyi ibada, ukaona utamdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hawezi kudhurika kwa sababu ya wewe kutomwabudu yeye, bali wewe ndio utadhurika kwa sababu humwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya alikutana nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab. Umar na Makureishi wenziwe waliona Uislamu hawezi kwenda zaidi yao, lakini Umar akauchomoa upanga wake, na haya natoa introduction ya masala tulikuwa tumesoma nyuma. Akachomoa upanga wake anakwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kufika njiani anakutana na mtu anamwambia, ya Umar, aina tadhhab, unaelekea wapi? Aina tatawajjaha ya Umar? Anasema Umar, leo nataka kwenda kumuua Muhammad ibn Abdullah. Yule bwana akamwambia, usipate tabu ya kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nenda kwa dada yako na kaka yako na shemegi yako, hawa unafaa kuwaua zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar akamwambia, asabata, na wewe umesilimu? Akaambia, hiyo sio kazi yako, wewe angalia familia yako kwanza. Umar akatoka akawa anagonga mlango wa ukhti yake Fatima binti Khattab, akawa anasikia sauti Khabbab ibn al-Arat wa huwa yaqra'u al-Quran. Khabbab naye anasoma Qur'ani. Sayyidina Umar akasikia sauti, wakawa wanachungulia, wakauliza man bil bab, akasema Umar. Umar, oh. Khabbab akajificha chini ya mvungo wa kitanda. Umar akaingia kwa hasira zote ndani ya nyumba. Alivyoingia akamuuliza ukhti yake, ma hadhihi alhainama, hizi hainama, hainama maana yake ni sauti, mbona nasikia minongono kama mnasomeshana? Ukhti yake akasema nini? Alisema hizi ni asatirul awwalin. Hapa inamaanisha wewe kama hutaki kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio utadhurika, hadhuriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hutaki kufuatana na Qur'ani ambayo Qur'ani hii ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio utateseka. Dini haina haja na wewe unaonisikiliza wala mimi unaozungumza, wewe ndio una haja na dini. Na ukiishi kinyume na sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utadhalilika ukiwa hapa hapa ndani ya dunia. Si maneno yangu, Allah anasema kwenye Qur'an nini? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yoyote atakayedharau Qur'ani akajifanya yeye ndo mzungu sana, akajifanya machno, ana akili mingi katika maisha yake, fa inna lahu ma'ishatan danka, mtu huyo tutampa maisha dhiki. Anaweza akawa na pesa, ana kila kitu, anamiliki, lakini mwisho akajiua mwenyewe kwa sababu ya hizo hizo pesa zake. Anaweza akawa na watoto, watoto akaona ndo furaha yake, kumbe ndo ikawa na kama yake, kisa amedharau mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atimie mwanachuoni, mie shekhe, hii najua njia ya kutubia. Kuna mtu anatenda dhambi kisa anawaambia watu mimi nina kifutio.
Mimi sio mjinga kama wewe, mimi msomi, nikikosea najua nitatubia vipi. Sawa, unajua utatubia vipi? Unajua malakul mauti atakuja saa ngapi kutoa roho yako? Unajua jinsi ya kuleta toba, ukaleta istighfar, lakini una appointment, ruhu yako itatolewa muda gani? Nazungumza haya kwa hisia, ufahamu kuwa wewe huna umuhimu wowote katika hii dini. Sijui tumefahamiana? Ukija kusali, usije kusali humdhuru Allah wala humdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalna, sisi hatujamtuma Muhammad isipokuwa kazi yake ni kufikisha tu. Wewe ndio utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, wala hutonidhuru mimi na ukuhubiria wewe. Wewe ndio utaudhuru nafsi yako. Fa inna lahu maishatan dhanka, tutakupa maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati ama, na mtu huyo tutamfufua siku ya Kiyama kipofu. Omar anatishia watu. Omar, unawatisha watu nini wewe? Anaambia mmeslimu nyinyi. Akaanza kumkamata shemegi yake, anamtingisa, anampiga shemegi yake Omar. Fatima alivyoona mume wake anapigwa, akamsogelea kakake, anamzuia, naye akarusha mkono wake kumpiga dadake. Alivyokuwa anatoka damu katika sehemu za pua yake. Na Omar tunaambiwa idha dharaba au jaa, anapopiga anaumiza, yani anatoa damu. Omar alikuwa akipiga sio rahisi, ndio huruma kidogo. Na huku dada yake anamwambia laqad aslamna ya Umar. Na huu ndo msimamo. Muislamu hafai kuficha msimamo wake. Sijui tumeelewana? Kitu hutaki sema hiki si nini, huo ndo Uislamu. Mtu kakwambia jambo, bwana nataka kitu fulani, mwambie kama huwezi, mwambie siwezi. Yaani mwanadamu anatakikana ajulikane nini misimamo yake. Wewe mkeo anamkaa asubuhi, unamwamsha kwenda kupika vitumbua, wewe enda kusali. Wewe ni mtu utaenda motoni. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tena mkeo na watoto wako unawaacha wanapika vitumbua, wewe unakwenda msikitini. Au mkeo umemwamsha mara ya kwanza, mara ya pili, wewe unasali sala alfajiri ya halali, amekuoa umemuoa. Wewe Muislamu aina gani? Mpe talaka. Uislamu umeruhusu hata mtoto wako ulomzaa ndani ya nyumba akifika umri miaka 7 hasali mpige mboko. Amefika umri miaka 10, Mtume anasema nini? Mpige, mchape. Hadithun sahihun sarihun. Leo watoto wetu wakoje? Tumewazoezesha katika mambo machafu. Na akifika umri miaka 15 hataki kusali ndani ya nyumba, mfukuze. Mtume amefundisha. Leo katika misimamo hatuna katika dini. Mwanamke umemwamsha mara ya kwanza, ya pili. Mimi namjua mtu kamwamsha mkewe mara ya kwanza, mara ya pili, imefika asubuhi hajasali, kaenda msikitini karudi, alienda kuchukua ndoo ya maji lita 5 akamwagia kwenye kitanda chake alipolala pale. Mbona mwanamke aliinuka kwenda kusali? Kwa sababu bora akuchukie mkeo, lakini usiingie katika moto wa Jahannam. Wazee wangu, nasema haya kukufikishieni, msije mkasema sijasema. Msitawaliwe na watoto wenu, msitawaliwe na wake zenu. Allah anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu nyinyi Waislamu na watu wenu na moto. Huruma yako ni mbaya zaidi kuliko moto wa Jahannam. Mwambie mwanangu, wewe sio mwanangu. Nabii Nuhu alipoasi mwanawe akamwambia, mwanangu, acha hili jambo baya, nifuate. Akaambia, mimi saawi ila jabalin yasimuni minal ma, mimi nitapanda huko katika jabali, maji itakuwa yanifiki, huyo Mungu wako atakuwa nisaidi lolote. Kweli kaja maji kamchukua. Ilivyomchukua Nabii Allah Nuhu, Nuhu analia kwa Allah. Allah alimkasirikia akamwambia, innahu laysa min ahlik, huyo sio mwanao, hata kama ametoka kwenye nini sulbi yako. Kwa sababu gani? Innahu ya'malu ghairu salih, kwa sababu hafanyi vitendo wewe unavyovifanya. Angalieni nyumba zetu jamani zilivyoharibika. Nyumba zetu zimejaa ngoma, nyumba zetu zimejaa miziki, shetani yuko ndani ya nyumba. Ukiondoka mkeo anapiga taarab, ukiondoka mtoto wako anapiga bongo flava. Lini ndani ya nyumba atatawala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lini ndani ya nyumba itasimama Qur'an? Kisha anatoka shekhe na ilmu anasema kuna nyimbo nyingine nzuri na nini. Kuna nyimbo gani nzuri? Hakuna nyimbo nzuri. Nyimbo zote ni haramu, na nyimbo zote mtu akisikiliza anaenda motoni. Na mtu yeyote mwenye kusikiliza nyimbo hawezi kupata mwisho mwema. Najua inachoma, lakini tunafikishiana jamani. Yoyote anaosikiliza nyimbo, hata iwe ya Kiarabu, Hata iwe ya Kihindi, hata iwe ya Jumabalo, huingii peponi kwa kusikiliza ngoma, kwa sababu ngoma mazamiru shaitani ni nini? Allah alimwambia wastafzizhum, waite bisautika, kwa sauti yako. Sauti ya shetani ni nyimbo. Hem, niambieni haya tunawakumbusha. Bora uonekane mkali kwa watoto wako, mwambie mwanangu usisikize nyimbo. Kama unataka kusikiza nyimbo, nenda katika ardhi yako na mbingu yako. Onyesha misimamo kidogo, usionyeshe misimamo katika kuchukuliwa tu hela yako. Huyu dada anamwambia Omar, laqad aslamna ya Omar. Mnajua Omar wakati huo ameshika upanga, lakini mtu akiwa katika haki, madamu havunji heshima ya mtu, hamtukani mtu, naye anasimama misimamo yake. Sijui tumefahamiana? Ndio sira ya Mtume. Mkiona sahaba amesimamishwa anachomwa, hakujali yeye, kwa sababu yeye alikuwa anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kusimama sahaba wakapigana, sijui tumeelewana, akapiga mtu wala nini, la, yeye alikuwa anasema tu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Jamani, tuko pamoja? Maneno makali, lakini tuvumilie, ndo tunatibiana. Unajua ukiona kidonda, sijui tumefahamiana, ukiona umetiwa spiriti ile, sijui tumefahamiana, ukiona huna maumivu ujue huna kidonda, lakini ukiwekwa spiriti ukijisikia maumivu fulani ujue una ugonjwa, lazima utibiwe. Ndio hapa tunatibiana. Mimi mwenyewe ananigusa. Haiwezekani mimi Muhammad niko hapa natoa darasa kisha mke wangu anaonekana anacheza tarab, nyie mtanichukulia vipi? Sisi tumefahamiana. Haiwezekani nyinyi Waislamu mko hapa mnasikiza darasa kisha mu'min mkeo anafanya mambo ambayo hayaridhishi au mwanao, kidogo inakuwa sio kitu kizuri. Omar akapewa misimamo. Misimamo alopewa akamwambia tumesilimu, fanya unavyotaka. Zikaondoka zile karatasi alikuwa ameweka katika kifua chake yule mtoto wa kike. Omar akataka kuzichukua zile karatasi, akaambiwa tulia wewe. Wewe unajifanya na upanga wako na nini yako, huna ruhusa ya kuchukua. Omar sasa akawa anakuwa mpole. Umeona, mtu ukiwa katika haki, mtu anakuwa nini? Mpole. Wallahi, mwanamke ndani ya nyumba kama hasali, ruhusa kupewa talaka. Sijasema mkawaache nani wake zenu, lakini nakupeni, sijui tumeelewana. Mtume anatuambia alfarqu baina almuslim walkafir as-salah. Tofauti baina muislam na kafiri ni nini? Tofauti baina muislam na kafiri ni nini? Swala. Je, wake zetu tunawaonyesha reaction hizi? Mwanamke akitoka kichwa wazi, mwanamke huyo ni shetani. Unatakiwa wewe muonyeshe misimamo. Unataka kuishi na mimi, utaki? Sitaki nywele yako ionekane, kwa sababu kila dhambi anayoichuma yule mwanamke, wewe mwanaume ndio unapata, kwa sababu kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ataenda kuulizwa kile alichokichunga. Bora mutengane katika dunia, lakini akhera upate salama. Omar anatengwa na sista wake, anamwambia mimi siwezi kukupa, kwanza wewe ni najis. Wewe ni nani? Ni najis. Omar akamwambia mimi najis? Anaambia naam, la yamassuhu illa almutahharun, karatasi hizi hazigusi isipokuwa mtu aliokuwa tohara. Omar akamwambia angalia sasa, mtu ukimpa misimamo na yeye anatamani ajue sasa. Akamwambia na mimi nataka kujua ndani yake. Akaambiwa kakoge, kajioshe. Omar akaoga, akasafisha na nini na mikono yake, akatawadha. Alipopewa ndio zile karatasi, akaanza kusoma hii sura aliyoitangulia kusoma, Taha, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Allah anasema Qur'ani hii hatujaishusha iwe dhiki kwa nyinyi viumbe. Kwa nini leo sisi tunasikia dhiki ya Qur'ani? Omar akasema nataka kwenda kwa Muhammad ibn Abdullah. Akatoka Khabbab akasema dua ya mtume imejibiwa na mimi nataka kusilimu. Hapa ndipo tuliposimama katika darasa juzi. Sijui nimebakisha dakika ngapi kidogo, lakini tumalizie. Omar akatoka mpaka kwa Arqam bin Arqam. Pale watu walikuwa wanasoma Qur'ani. Khabbab anabisha hodi na Omar. Masahaba alipofungua mlango kwa mbali wanachungulia nani, na sisi nafanya ibada kwa siri. Hapa nilionyesha Muislamu atakiwa awe hatakiwi kuwa na matusi. Sijui tumeelewana. Usimtukane mtu kaambia wewe kafiri wewe, wewe unakunywa pombe motoni, sijui nini. La, Uislamu unatakiwa hata huyo mkeo kumlingania, mlinganie kwa lugha iliyokuwa nini? Nzuri. Usimtukane yeye wala familia yake, wala usimtie aibu. Fahamishe lugha nzuri, mwambie tu mke wangu mimi ndio kiongozi Wako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ndo msimamizi wa mwanamke. So annisau qawwamati ala rijal, lakini mbadilishie macho kwa sababu unazungumza jambo muhimu sana. Kisha baadaye ukishamfikishia vile kidogo ukakuona umekuwa mkali, kamtafutie kizawadi kidogo cha kumzima, lakini keshajua umuhimu wa swala. Sijui tumefahamiana? Omar anakwenda, sahaba wakamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, bwana mkubwa akaja Omar na amekuja na upanga, Hamza ibn Abi Muttalib. Na mtume akasimama. Mtume tumesikia mpole, lakini siku ile aliposikia Omar kaja na upanga, mtume akasema inja ayatlubul khair, huyo Omar ikiwa kama kaja kutafuta kheri ataipata kheri, sisi ndo watu wa kheri. Wa inja ayatlubu shar, na ikiwa amekuja kutafuta shari, katalnahu bisaifi, huo huo upanga wake anaotaka kutupiga sisi, sisi ndo tutammaliza yeye. Na hapa ndo sheria law, watu wa sheria wanajua. Ukiwa ndani ya nyumba yako, mtu akitaka kukufanyia madhara, mtu ule ukimdhuru wewe unakuwa huna makosa, kwa sababu unahesabiwa umenini, umejihami, si nje. Sijui tumefahamiana jamani? Tupo. Ndio hichi mtume alikuwa anaonyesha. Kwa nini mtume asipigane nje? Kwa nini asitangaze dini kwa upanga? Kwa sababu mtume alikuwa yeye sio mtu wa magomvi. Sijui tumefahamiana. Omar alivyoingia, mtume alikuwa na nguvu za wanaume 40. Wale wanaume wenye nguvu 40, kina John Cena, kina Undertaker na kina wale kina Muhammad Clay na kina Mike Tyson, zile nguvu waliokuwa nazo watu 40 mfano wake, mtume ndo nguvu zake. Historia inasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshika Umar kwa mikono yake miwili akamuinua. Lakini angalia nguvu zake hizo, mtume katika maisha yake hajawahi kuua hata mtu mmoja. Tumsalini mtume. Mmesikia jamani? Wafikishieni wale wanaotumia Uislamu kwa njia mbaya, wanaotumia Uislamu kupora mali za watu, wakasema mali ya Mkristo au mali ya fulani ni ngawira. Ni uongo mtupu. Sijui tumeelewana? Hufai kumdhulumu mtu mali yake, awe katika dini yako awe sio katika dini yako. Hufai kudhulumu wala kumvunjia mtu amani yake katika nchi yake, katika nyumba yake, katika watoto wake, awe katika dini yako asiwe katika dini yako. Mtume anasema afshu salam bainakum, enezaneni amani nyinyi kwa nyinyi. Mtu ataslimu vipi na unamtisha? Tuko pamoja? La ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini, hakuna abadan. La yukallifu Allahu nafsan, wala usimlazimisha mtu sali usiku, sali usiku. Kama hawezi kusali usiku mwache, sali faradh, muhimu faradh, sijui tumeelewana. Lakini usimlazimishe lazima sali sala za usiku, la, no, never. Ramadhani afunge, mlazimishe, lakini funga za sunna kama hawezi. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni kiasi ambacho mtu anachoweza mwenyewe. Tuko pamoja jamani? Tayib. Sayyidina Muhammad katika maisha yake alimuua mtu mmoja. Vipi? Alikuwa yule mtu anakuja kumchoma kisu, mtume akachukua kiwembe kidogo chimshale akamgusisha hapa, malaika wakamaliza kazi yao, ili mtume asije akaonekana kwa teto kuwa yeye ni muuaji. Alivyoingia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akasema, mtume anamwambia sasa, yuko juu, amalaka ile taslimu ya Umar, Umar bado kuingia ndani ya Uislamu. Umar akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan Rasulullah. Waislamu akasema takbir, Allahu akbar, Umar ameslim. Umar, watu wakaanza kulia. Yule jabari wa mji ambaye alikuwa yani hutarajii. Hapa tunasoma somo jingine, hufai kumkatia mtu nini tamaa. Sijui tumeelewana? Usivunje yule haiwezekani. Hapana, Allah yeye ndo anao nini? Anaongoza. Mtu yote atakayekuwa muongozaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Omar aliposlim akawa Uislamu wa Omar ndo Uislamu ukapata nguvu. Hapa kuna nukta ndo nataka tuzimalizia. Omar akakaa chini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema mtu wangapi kusilimu Omar? Mtu wa 35. 35, mtu wa 35 Omar kusilimu. Lakini Uislamu wake ni sawa sawa kama wamesilimu watu bilioni 1 kusilimu kwa Omar. Omar akamuuliza maswali muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, mimi nataka nikuulize wewe. Awal mara Mtu akiwa shupavu katika maasi, ujue mtu yule akiingia katika Uislamu au katika taa atakuwa shupavu vile vile. Sijui tumeelewana? Yaani mtu akiwa ana akili nzuri katika mambo mabaya, muhubirie awe mzuri, akiwa mzuri atakusaidieni pia. Sijui tumefahamiana? Ndio maana Uislamu haumdharau mtu. Uislamu unawataka watu wote. Akaambia Rasulullah, indi sual uridu an as'alik, nataka nikuulize, awalasna ala alhaqi, je, sisi hatuko katika haki? Jawabu hilo ungekuwa mtume ungejibu nini? Mtume akaambia naam, nahnu ala alhaq. Akaambia tuko katika haki. Akauliza, hii dini ni ya haki? Akaambia naam, hii dini ni ya haki. Kisha akamuuliza swali, wewe mtume wa haki au magumashi wewe? Omar, swali zito. Omar akamtazama mtume akamwambia mimi wa haki. Akamuuliza swali zito sana, akamwambia kwa nini tunajificha kama tuko katika haki? Hatumwagi damu ya mtu, sijui tumeelewana, hatutangazi vita. Kwa nini tunasema kuwa la ilaha illa Allah iwe chini kwa chini? Mimi sikubaliani na wewe ya Rasulullah kwa hilo. Mtume akamuuliza unatakaje? Anasema tutoke twende kwenye Al-Kaaba tusemeni la ilaha illa Allah. Mtume akapanga msafara na masahaba watu 35 wakaenda katika Al-Kaaba wanapiga takbir na kwenda kusali. Wakati watu wanaenda kwenye Al-Kaaba, Omar akaenda katika nyumba ya Abu Jahl, anabisha hodi, anaambia Abu Jahl. Abu Jahl alikuwa anampenda Omar, mtoto wa ukhti yake, dadake. Akaambia vipi Omar, unasemaje? Anaambia kuanzia leo mimi nimesilimu. Abu Jahl karibu asikeke, yani azimia, akafunga mlango. Yani kakata tamaa. Omar umesilimu? Naam. Akaenda kwa mtu mwingine. Kisha pale ndani ya mji kulikuwa kuna mtu mbea. Mbea mnamjua? Sote tunamjua mbea, eh? Lugha ya Mombasa wanamuita msabasi. Msabasi yani yule akisikia kitu kidogo ana nini? Anakieneza. Omar akaenda kwa yule jamaa msabasi. Alipofika pale akamgongea mlango, akamwambia bwana, nina siri kubwa nataka nikwambie. Alikuwa anaitwa Jamil huyo jamaa. Anaitwa nani? Akamwambia Jamili, nina siri lakini usimwambie mtu yoyote. Akamwambia siri gani Omar? Niambie. Na namjua huyo hawezi kutoa siri. Yaani ukimpa siri kama mwanamke, ukimpa siri ni kama nyoka kameza sumu ya nyoka, akimeza lazima atakufa. Ndio siri mwanamke lazima ataitoa. Jamil akaambiwa, he, siri gani? Akaambia laqad aslamtu, nimesilimu, lakini usimwambie mtu yote. Jamili kabla hajapewa ile siri haijakamilika akatoka mbio kwa ayuhanas, enyi watu, taalau, anawaita watu. Kumbe Omar lile ndio alikuwa analitaka. Laqad aslama Omar, na kaambiwa siri hiyo. La ilaha illallah. Watu wote wakapata habari katika mji wa Makka kwa Omar kaslimu. Kisha Omar akasimama kwenye Al-Kaaba. Hapo Omar akaanza kutembezewa kichapo, akapigwa Omar. Omar akapigwa, yani kila mmoja walimfanya chachandu, wakamtandika Omar. Kuna jamaa mmoja katika kabila yao wa kuhami, jamaa watu wa family karibu wanamjua, akaingilia kati akasema msimpige Omar. Omar akasema fala alaik, mimi nilikuwa nataka wanipige. Anaulizwa kwa nini? Anasema mimi nilipiga watu, sasa nataka nifute yale nilikuwa nimewafanyia na mimi niyafanye yale yale. Omar akawa kwa nini ulinitetea wewe? Omar radhiallahu anhu akaishi ndani ya Uislamu katika njia kama hiyo. Tumalize dakika 3. Naomba mnipe dakika 3 tumalize. Tuko tayari? Nafungua kitabu. Hiyo anasema ilikuwa summarize ya darasa iliyokuwa imepita. Mtanisamehe, jana nilipata udhuru mkubwa kidogo nikasijaweza kufanya darasa, lakini nilileta salamu kuwa na udhuru. Tumalize hichi kipande cha mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa, na hapa sasa ndio darasa ya leo. Omar kisha silimu. Hawa jamaa wakaona Uislamu umepata nguvu, na sisi tunamwomba Allah atupe nguvu ya imani. Faghayyara almushrikuna tafkirihim fi taamulihim ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam walmu'minin. Hawa Makuraishi walikuwa na akili ya mbali sana kama Mayahudi, na khita zao walikuwa wakichukua Mayahudi, wakasema kuwatesa tushawatesa, tushawapiga, tushawachoma moto, lakini bali kila siku yazidun, wanazidi. Nini tufanye? Wakasema tunatakiwa tuwe polite, yani tuwe wapole. Wakhtaru uslub, wakatafuta njia almusawamatin wa taqdimu raghaib.
Njia za kudanganya danganya, ile danganya toto, na hizi dakika moja nimekula nimebakisha dakika mbili. Faqad ursilat Quraishun Utba ibn Rabi'a, Makuraishi wakamtuma bwana mmoja anaitwa Utba mtoto wa Rabia. Huyu jamaa alikuwa ni mtu ana fasaha sana, yani ni mtu anakubalika na ana uwezo. Ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamtuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipofika Utba akamwambia Muhammad, wa aradha alayhi almal, anaambia tumekusanyika Waarabu Makuraishi wote na kabila nyingine sijui na Mayahudi, tuna mali nyingi tunataka tukupe wewe. Naambie tungekuwa sisi wa kisasa tunaojiita maustadhi na njaa hii tuliokuwa tunayo, mtu anakuambia bwana, nimekuletea kadhaa wa kadhaa, ile darasa msikitini isiendelee, ungefanyaje? Mimi imani yangu dhaifu ungekubali, ningesema kwanza wale wananufaisha na nini wale watu wa msikitini? Maana nikitoka nyinyi hata hamna mtu ananipa hela hapa. Au yupo? Ah, mupo mnatupa, Mungu akuzidishieni. Sijui tumeelewana. Natoa mfano huu muhimu sana. Kwa nini natoa mfano huu? Muone uzito. Mali wamemkusanyia Mtume, anawaambia tukupe wewe Muhammad. Mtume akaambia naam, nakusikiliza. Sawa, mali. Akaambia au kama sio mali, sikiliza, si maneno yangu, wasiada. Akasema wewe ndo tukufanye rais wetu wa Jaziratul Arab, ili uachane na nini na hizi kazi zako za kusema la ilaha. Wangapi watu wa dini walionekana wana misimamo, lakini walipopewa uongozi swala tano wakawa wasali. Mtume akasema uongozi. Wakaambia au tukupe mwanamke yoyote unayemtaka katika Makuraishi popote, hata ukimtaka Queen Elizabeth tukupatie. Mtume akaambia ala, na hilo sio? Akaambia naam. La mwisho baya akamwambia, au kama unaenda wazimu kama una kichaa umefyatuka kidogo, tukutafutie daktari wa aina yoyote specialisti aweze kukutibu wewe. Niambie dakika yangu moja iliyobakia, mmeona palivyokuwa pazito? Wanamdanganya. Na hizi ndio njia wanazodanganywa watu wa dini wote. Sijui tumeelewana? Takupa hichi, takupa hichi, takupa hichi, usiende tu pale msikitini, tafanya hivi na watu usiwatangazie tu kuhusu swala hivi na hivi. Mwisho wa siku mambo magumu, unaingia mkenge, unakubali, unakufa huko chumbani na mwanamke wa haramu. Tena na huku umepiga glass, umelewa, akili imetoka. Malakul maut. Unajua Allah anakutoa roho pale ambapo sehemu ambayo hujatarajia. Tunamwomba Allah atupe mwisho mwema. Nimalize sekunde hii. Mtume baada ya kuambiwa haya anamsikiliza. Unajua mtu hakatai ujumbe, lakini anakataa alicho nini? Alichoambiwa. Mtume akaambia afaraghata, baba umemaliza yote? Umeniambia umemaliza. Falamma faragha, akaambia naam, nimemaliza. Baada ya kumaliza, qaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, tanzilun minar Rahmanir Rahim, kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wa qalu qulubuna ghulf wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi. Yule bwana akasomewa Qur'ani mpaka zile aya zikamtandika, akawa mdogo. Na huo ndio Uislamu. Mtu akikuita kwenye mambo mabaya, msomee tu Qur'an. Ah, mwanamke ndo yule au levi ndo ule, we msomee tu Qur'an. Hata kama mjinga kama mimi hujui, unajua kul huwallahu, basi sema tu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Soma tu Qur'ani, yule utamwathiri. Yule bwana akaroana kabisa, aliposikia Qur'ani alikimbia
Mbio si za kawaida, sekunde 12 zimebakia ndo namaliza. Thumma madha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha yaqrauha alaihi. Yule bwana aliposikia, falamma sami'aha minhu Utbatu ansata lahu, alionekana machozi yanatoka, kijasho kila kikifuta kinakuja tena. Wa alqa yadaihi khalfa dhahrihi, kisha mikono yake akaweka nyuma ya mgongo wake. Unajua mtu akiweka mikono nyuma ya mgongo, eh? Kilichotokea, mu'tamidan alaihima, anategemea mikono yake, hata kuinua mguu kwa tabu. Yasma'u minhu, akikaa yale maneno yanamwingia. Thumma intaha Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila sijida, kisha mtume akasoma aya mpaka katika sijida. Yule bwana alipomwona mtume kasujudu, naye akaanguka na makuraishi wenziwe wote wakasujudu. Tumsalieni mtume. Kisha wale jamaa wakamwambia, walivyomuona amekuja, wakasema, mmeona hii sura hii ilivyoondoka hapa, ilikuwa ni sura ya ujasiri, mimi nitamughiri Muhammad, tutampa chochote. Lakini wakasema Abal Walidi, babake Walidi, sura alioondoka nayo sio sura ambayo alorudi nayo. Akaulizwa nini? Anasema Muhammad kasoma maneno si ya kichawi, si mashairi, wala si maneno ya binadamu. Huyu bwana ni mtume wa kweli. Wakamwambia laqad saharaka Muhammad ya Abal Walid. Ah, na Muhammad na wewe kisha kuroga. Angalia watu walivyokuwa wabaya. Tunamwomba Allah tubariki inshallah. Tunamwomba Allah kupeni kula la kheri ndugu zangu ambao tumejumuika katika darsa hii. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu a'lam wa ahkam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.